Lake liliyovunjwa lina vitu vya aina hiyo, aje kutambua. Kuna baskeli za watoto, kuna maspika mbalimbali, aje.
Kamanda wa polisi mkoani hapa Hamisi Issa amesema kuwa mtandao huo umekuwa ukifanya kazi katika mikoa ya Iringa, Ruvuma na Mbeya, huku mkoani Njombe mtandao huo ukimshirikisha mtu mmoja aitwaye Dickson Mshele ambaye anadaiwa kuwa na kikundi cha vijana wanaojihusisha na uhalifu huo kisha kupeleka mali za wizi katika mikoa mingine.
Tumeweza kubaini mtandao wa watu ambao wanashiriki wizi wa namna hii, na wizi huu sasa, mtandao huo tumeunasa, na mtandao huu una watu ambao wako Songea, mtandao huu una watu ambao wako Mafinga, mtandao huu kuna watu wako Mbeya. Kwetu hapa Njombe, mtandao huu unamshirikisha mtu mmoja anaitwa Frank Mshele ama Dickson Mshele. Huyu ni mtu ambaye ana kikundi cha vijana ambao ni wezi. Wakishavunja majumba ya watu wanamkusanyia, na yeye ana gari aina ya Ipsum inabeba usiku kwa usiku inapeleka Songea. Na ikifika Songea kuna mtu mmoja anaitwa Hasani, yeye ni fundi TV, anazipokea hizi mali na baadaye anazibadilisha badilisha sura ama anabadilisha badilisha muundo na kuziuza. Na sasa hivi tumefanikiwa kuwapata hao vijana.
Kamanda wa polisi ametoa wito kwa wananchi kushirikiana na jeshi la polisi ili kukomesha matukio ya kihalifu mkoani Njombe.
Kushirikiana na jeshi la polisi katika kuhakikisha wanafichua wale wote wanaojihusisha.